Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alhalim alkarim الفاعل المختار الذي يقلب الليل على النهار ويقلب النهار على الليل وجعل الأوقات والساعات مواقيت للأعمال الصالحات فلا يحتاج إلى أعوان ولا أنصار. هو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kuwatakia radhi masahaba pamoja na Waislamu wote kwa jumla. Si kwa uwezo wetu, si kwa ujanja wetu, wala si kwa nguvu zetu, bali ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia neema kama hii. Neema ya kwanza, tuko katika nyumba miongoni mwa nyumba matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na neema ya pili, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwata al-iman, wako wenzetu ambao kwamba wanatamani neema kama hii, wako wenzetu ambao kwamba wanatamani na wao wafike katika sehemu kama hii tukufu, lakini kwa sababu tofauti ama kwa sababu ya nudhuru mbalimbali hawakuweza kufika sehemu kama hii tukufu. Mimi na wewe hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Ama khutba yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia salamu, kitu ambacho kwamba tunakiona hakina faida, tunaona haina thamani. Salamu, kumpatia mtu mwenzako salamu. Tumwangalie Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu katika maneno yake tukufu asema, hal ataka hadithu dhaif Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoingiliwa na wageni, na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha tabia, tunafundishwa maandamano ya Muislamu atakaa na Muislamu mwenzake namna gani, ama adabu. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalamu alipoingiliwa na wageni, kitu cha kwanza wageni kama wale walimtolea salamu. Nini maana ya salamu? Ma maana salamu? Salamu maana yake nini? Salamu, unapomsalimia mtu, unapomwambia mtu assalamu alaika ama assalamu alaikum, huwa unamwambia amani iwe juu yako, huwa umemwambia amani iwe juu yako, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusalimishe na mabaya, Mwenyezi Mungu akusalimishe na hasad, Mwenyezi Mungu akusalimishe na maradhi ya kifafa, Mwenyezi Mungu akusalimishe na kila aina ya maradhi. Ndio maana ya assalamu, yani amani. Tuangalie masahaba radhiallahu wakati walipokuwa katika swala, katika ibada, walipokuwa wanafika assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Masahaba radhiallahu anhu walipokuwa wakifika assalamu alaina, walikuwa wanasema assalamu alaina wa ala Allahi wa ala Jibril. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la taqulu salamu ala Allahi, msiseme salamu ama kumwambia Mwenyezi Mungu awe na amani. Mwenyezi Mungu tayari mwenyewe ni alkamalu lillah, amesalimika Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu atashikwa na maradhi gani? Mwenyezi Mungu anamwambia awe na amani. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake 99 jina lake ni Assalamu. Sasa msitoe salamu kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala assalamu alayhi, lianna Allaha huwa salam, Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ni salamu. Kwa hivyo mtu anapokusalimia assalamu alayka ama assalamu alaykum, yusallimuka Allahu min aljudhami walhasad waljununi walhiqdi walikulli marad. Unapomsalimia mtu, yani ile salamu inakukinga wewe na maradhi mengi. Ile salamu inakukinga wewe kutokamana na chuki na hasad. Ile salamu inakukinga wewe kwa kila aina ya maradhi. Ndio maana ya assalamu. Fa innakum idha qultum dhalika qad sallamtum ala man fil ardi wala fis samai. Mnapopeana salamu ama mnaposalimiana, basi mkifanya jambo kama hili, hakika mmewasalimisha wale ambao kwamba wako katika ardhi na wale ambao kwamba wako katika mbingu. Tunaposema katika swala assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, amani iwe juu yetu, amani iwe miongoni mwetu, wa ala ibadillahi salihina, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu waliowema. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, enyi mlioamini msiingie katika nyumba isiyokuwa nyumba yako. Ghaira buyutikum, nyumba zisizokuwa zenu, hatta taanisu wa tusallimu ala ahliha, mpaka mgonge ama mbishe, na baada ya kubisha muwasalimie wale ambao kwamba wako katika ile nyumba ama ile familia ambayo kwamba itakuwa pale ndani. Lakini leo maal asafi shadid, salamu kama hii mtu anaiona ni kitu ambacho kwamba hakina faida, ama mtu anaona ni kitu ambacho kwamba hakina manufaa. Jambo la kwanza ujue, unapotoa salamu kwanza unapata thawabu. Unapomsalimia mtu unapata thawabu, na yule mtu akijibu pia naye anapata thawabu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufahamisha kwamba salamu ni jambo ambalo kwamba ni la muhimu katika Qur'ani, mwenyewe anasema msiingie nyumba ambazo kwamba zisizokuwa nyumba zenu. Hata kama ni nyumba yako umetoka, unaporudi nyumbani lazima ubishe na utoe salamu, wasalimie wale watu ambao kwamba wako katika ile nyumba ama wako ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yaqau ahadukum ala zawjatihi kama yaqau alhimar ala alhimar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kufaidisha ama faida ya salamu. Kuna wengine salamu huzitoa kana kwamba vile hataki, ama salamu anaitoa kama vile amelazimishwa, na yule mwenye kujibu naye pia salamu anaitikia kana kwamba haitaki kuitikia. Mtu anakusalimia assalamu alaikum, mwingine unasikia anajibu salamu, assalamu alaikum, unasikia mtu assalamu. Haya si katika mafundisho ndugu zangu Waislamu. Salamu ambayo kwamba tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum am assalamu alaikum. Ikiwa mtu ni moja kisheria, kama yuko peke yake msalimia assalamu alaika, ikiwa ni wengi assalamu alaikum. Na waulama wakasema uweze ukaiunganisha tu kwa jumla assalamu alaikum, yule mwenye kujibu naye aseme wa alaika salam ama wa alaikum salam, nanyi amani juu yenu. Mwenyezi Mungu awalinde na mabalaa, Mwenyezi Mungu awalinde na chuki, Mwenyezi Mungu awalinde kwa kila aina ya maradhi. Na hii ndio maana ya salamu. Lakini leo mtu anasalimiwa tayari mwenyewe ile salamu assalamu alaikum, mtu anaitikia na amekunja uso, mtu anaitikia huku hana furaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unapomtolea mwenzako salamu kuwa na uso wa bashasha wa kutabasamu. Hivi ndivyo tulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wanasema siku moja Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alikuja akawapata watu wameelewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zamani watu walikuwa wanalewa na Tembo ama pombe ilikuwa bado haijaharamishwa. Kisha baadaye pombe kama ile ikaja ikaharamishwa polepole. Mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru ila akhiril aya, enyi mlioamini, hakika ya pombe na kamari vyote hivyo ni vitendo vya kishetani ama ni amali za kishetani. Sasa Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akaja akapita katika nyumba akawapata walevi, na vile tunavyojua walevi huwa wako na lugha zao wakati wakiwa wamelewa. Walevi wakiwa wamelewa huwa wako na mazungumzo yao ambao kwamba wao wenyewe huyazungumza. Bila shaka ukiketi na mlevi utajua huyu amelewa. Bila shaka ukikuta mtu anazungumza maneno ikiwa amelewa utajua huyu kalewa. Sasa Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akapita katika nyumba, mara akasikia maneno ya walevi, milango imefungwa. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, jambo ambalo kwamba alilifanya, akataka kuwashika hawa watu, ilibidi akaruka juu ya ukuta. Aliporuka juu ya ukuta, Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akawashika ghafla, akawapata wale mabwana wako na zile chupa zao za kutilia tembo, vikombe nini, almuhimu vile vitu vyao ambavyo kwamba hutilia tembo kisha wakinywa. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akawaambia wale mabwana, jamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiharamisha tembo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaikataza pombe, mbona nyinyi mnakunywa pombe? Mmoja katika wale walevi akamwambia, ya Amirul Mu'minin, sawa, sisi hatujakataa, hatujasema umetusingizia, kweli umetupata, kuna vidhibiti kabisa, tumeshikilia mboko zetu hizi, tunalewa, lakini ya Amirul Mu'minin, sisi kosa letu ni moja, wewe umefanya makosa matatu, wewe umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makosa matatu. Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akasema, haya makosa yangu matatu yapi? Ule moja katika wale aliyemwambia uko na makosa, sisi tunakosa, lakini wewe una makosa matatu. Akamwambia kosa lako la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa'tul buyuta min abwabiha, mnapotaka kuingia katika nyumba ama unakwenda unataka kuingia nyumbani, ingieni kupitia milangoni. Ya Amirul Mu'minin, min ayi babin dakhalta ya Umar? E Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, wewe umeingilia na mlango gani? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mkiingia katika nyumba ingieni kupitia milangoni, wewe Amirul Mu'minin umeruka katika juu ya ukuta. Hilo ni kosa la kwanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Kosa la pili akamwambia, na kosa la pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta ta'anisu wa tusallimu ala ahliha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema usiingie katika nyumba mpaka uwasalimie wale ambao kwamba wako katika wale watu ambao wako pale ndani ya nyumba. Wewe kosa la kwanza umeruka na ukuta juu, hukuingia na mlangoni. Kosa la pili umeingia bila ya kutusalimia sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyoamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyotuambia katika kitabu chake. Angalia salamu vile ilivyo muhimu ndugu zangu Waislamu. Yote haya tunazungumzia salamu. Mtu unapoingia mahali lazima utoe salamu, wasalimie wale watu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akasema, ala man arifta wa ma lam ta'rif, uwasalimia wale ambao kwamba unawajua na usiwajua. Leo salamu zikipeanwa uchaguzi, huyu nimsalimie, huyu nisimsalimie, huyu nimpe salamu, huyu nisimpe salamu. Na hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba umsalimie unayemjua na asiyekujua. Yule bwana akaendelea, Umar bin al-Khattab akamwambia, haya, na kosa langu la tatu ni lipi? Katika aya ndefu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yule bwana akamwambia wala tajassasu. Umar bin al-Khattab Katika aya ndefu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaambiwa ya kwamba jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si katika mafundisho ya Waislamu kuchunguzana, si katika mafundisho ama dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wafanyie tajasus. Umar bin al-Khattab yule bwana akamwambia, manilladhi akhbarta annana nashrab, aliyekuambia sisi ya Umar ya kwamba sisi tuko hapa katika hili jengo, tuko hapa katika hii nyumba tunalewa, nani aliyekwambia? Isipokuwa umetufanyia uchunguzi, umetufanyia tajasus, umetuchunguza mpaka ukatujua sisi tuko hapa tunalewa. Hii si katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, hayote tunafundishwa salamu ni kitu ambacho kwamba ni cha muhimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, asema hamtoingia peponi mpaka muamini, na wala hamtoamini mpaka mpendane. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, awala adullukum ala shay'in, je, siwajulisheni jambo ambalo kwamba ama siwaonyesheni jambo ambalo kwamba idha fa'altumuhu tahabbtum, pindi mtakapolifanya jambo kama hilo mtapendana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, siwajulisheni jambo ambalo kwamba mkilifanya mkilitenda mtapendana baina yenu. Masahaba wakasema, bala ya Rasulullah, kwa nini yeye Mtume Mwenyezi Mungu tufundishe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afshu salamu bainakum, peaneni salamu baina yenu. Na maana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tunapopeana salamu, jambo la kwanza tutapendana, jambo la pili tutaingia peponi, tutaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afshu salam bainakum, peaneni salamu baina yenu. Leo sisi tunaona salamu ni kitu ambacho kwamba kidogo sana. Muislamu mwenzako anapita, mnaonana, unampita tu bila ya salamu, tutapendana vipi? Ndio unakuta katika mjitamaa wetu ama katika ulimwengu wa sasa hatuna mahaba katika mioyo yetu, hatuna mahaba katika nafsi zetu. Kwa sababu gani? Tumechukulia salamu ni kitu cha ada, tumechukulia salamu ni kitu ambacho kwamba ni cha kawaida, tumechukulia salamu ni kitu ambacho kwamba hakina manufaa, hakina lolote. Kumbe ile salamu, tunapopeana salamu baina yetu ndio tunazidi kupendana na ndio tunapata mahaba baina yetu. Wasalamu yurafrif baina janbatika, na salamu ni kitu ambacho kwamba inakutawala wewe katika mbavu zako ama katika kiwiliwili chako chote. Maana ile salamu, mtu anapokuambia assalamu alaika, amani iwe juu yako, ile salamu inakuzunguka wewe kwa kila aina ya baya, kwa kila aina ya hasadi, kwa kila aina ya maradhi. Salamu inakuyurafrifu, yani ile salamu inakutawala wewe. Leo mtu unasalimiwa hutaki kuitikia salamu ama unakasirika, ina maana wewe huna matatizo, ina maana wewe huna maradhi, ina maana wewe huna anayekuhusudu. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema afshu salamu bainakum, peaneni salamu baina yenu mtapendana. Lakini salamu kama hii tumesema tumeifanya ni kama ada. Tahawalat alibadati ila alaadati, tumeigeuza ibada kuifanya ni desturi, ni ada. Ukiangalia hata kwenye swala, watu wanakuja katika ibada ya swala, lakini ndani ya ibada kama ile hakuna lolote analolijua ama hakuna chochote ambacho kwamba anakifanya katika ile ibada ama katika swala yake, hana chochote, hajui aseme nini, na watu wako. Lakini kwa sababu gani? Maadamu Waislamu wanaswali na yeye anaenda kuswali. Ikifika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, maadamu Waislamu wanafunga na yeye yuwafunga. Nini? Si swala tu.
Akishika tasbihi na yeye shika tasbihi, na amekaa maskani pale, anayepita unamwambia umeona yule, na huko astaghfirullah astaghfirullah, bwana umeona yule. Yani ile subhanallah haiko hata katika kalbi, ile ibada yake haiko katika hudhuri katika moyo wake, kila ambacho kwamba anakisema. Ikiwa umeshika ama uko katika swala na fikra zako zote ziko nje, umefika assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, amani iwe juu yetu na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walio wema. Wewe akili yako uko nje na huku unatamka maneno kama haya, vipi tutapata amani? Vipi tutasalimika kwa salamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu atatulinda namna gani? Kwa hivyo ibada tumezigeuza kuwa ni kama ada. Imefika wakati wa ibada ya hija, umetafuta pesa zako za halali, ukifika kule hija, haya vile watakavyofanya watu na wewe nao uko humo humo. Ile hudhuri ya ile ibada katika moyo wako hakuna. Imekuwa tu maadamu Waislamu ukifika mwezi wa hija, ile hudhuri ama ile ya kuwa mimi nafanya jambo hili nipate thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna. Ndio mwanachuoni mmoja asema, ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bwana mmoja akaenda katika kule kuhiji kufanya ibada ya haji. Kufika kule, imefika wakati wa kufungua somo, akashika tende yake. Alipofishika ile tende yake, lazima pale huwa kuna ile dua ambayo kwamba watu huisoma ndio ufungue mwadhini. Yule bwana akachukua tende yake akaiweka, akaanza kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni laka sumtu wa ala rizqika aftartu dhahaba dhama wabtalat uruq. Akasoma dua kama hii. Yule mwanachuoni akamsikia akamwambia, wewe unasoma dua kama hii, umekula tende peke yake, unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiu kimeondoka, eh? Na hata hayo maji yenyewe hujakunywa, hayo maji yenyewe hujayaonja. Mwenyezi Mungu hiyo kiu gani ambacho kwamba atakuondolesha? Kiu gani ambacho kwamba atakuondolea? Na hali ya kuwa umekula tu tende peke yake, lakini umeomba dua, Mwenyezi Mungu aniondolee na kiu, na hata maji yenyewe hujayaonja. Sasa haya ni kwamba nini? Ni kwa sababu kuna dua tunasema hatufuati mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatufuati hadithi na vitendo vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, mtu anapokusalimia, mtu anapokupa salamu, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsani minha au rudduha. Mtu anapokutolea salamu kisha wewe sawa yake ni umrejeshee bi ahsan minha, kwa uzuri zaidi kuliko kama vile yeye amekusalimia. Mtu amekusalimia assalamu alaika ama assalamu alaikum, na wewe nao msalimia assalamu wa alaikum salam. Kisha bi ahsan minha, ama umrejeshee kwa uzuri zaidi. Yeye amekusalimia assalamu alaikum, wewe ukamwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio fa ahsan minha, yaani wewe umeujibu kwa uzuri zaidi, umemjibu tena, na hapo unapata thawabu nyingi kuliko zile zake ambazo kwamba amezitoa. Mtu anapokusalimia assalamu alaikum unapata thawabu, na ukiongeza wa rahmatullahi thawabu zinaongezeka, na ukimaliza wa barakatu thawabu zinakuwa nyingi. Leo sisi salamu tunapopeana na salamu, tunapeana salamu, mtu anakusalimu asalamu alaikum, asalamu alaikum. Salamu hii tuipata wapi ndugu zangu Waislamu? Tunaambiwa mtu anakwenda asalamu alaikum, tunaambiwa unamsalimia mtu asalamu alaikum, wewe unamwambia kifo juu yako, unamwombea mabaya, unamwombea maangamivu. Badala ya kumwambia assalamu, amani ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akulinde huko uendako, Mwenyezi Mungu akulinde na mambo yako, Mwenyezi Mungu akutatulie matatizo yako. Wewe mtu unamwambia asalamu alaikum, kifo juu yako. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unaposalimiwa sikiza ile salamu, mtu anakusalimia namna gani? Mtu akikusalimia asalamu alaikum, kifo juu yako, wewe mjibu wa alaikum, wa alaikum.
Na wewe pia, na wewe kifo juu yako. Lakini mtu anakuambia kifo juu yako, alafu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo kwamba tunatakana tusiyapuuze, tusome dini ili tupate kumafundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje, na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje. Leo salamu nyingi zimekuwa ni hivi: assalamu alaikum, salam, salamu alaikum, salam. Ndugu zangu, yani anaona ule uzito kuitikia ile salamu, anaona akikujibu wa alaikum salamu sijui kama atapungukiwa na kitu gani katika mwili wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, salamu ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini, wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtoamini mpaka mpendane. Na kupendana ni salamu. Leo kuna mtu atamchukia ndugu yake tu hampi salamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yahillu almu'min an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, si halali kwa muumini kumgura ndugu yake, ima kumgura kimaneno, ima kumgura kivitendo, ima kumkimbia kabisa. Fawqa thalathati ayyami. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema si halali ya muumini kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu, yaani hamuongeleshani siku tatu, hamzungumzi siku tatu, wala hamsalimiani. Watu kama hawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunajua kabisa kwa kila wiki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thawabu, vitendo vyetu hukusanywa vikapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa rajulani, isipokuwa ya watu wawili. Watu wawili kama hawa, bainahu wa baina akhihi shahana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thawabu kama zile za wiki ambazo kwamba malaika wanazipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zinakusanywa, wanapeleka daftari lako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thawabu kama zile ama watu kama wale zikipelekwa, kuna watu wawili hawasamehewi. Watu gani hao? Ni wale ambao kwamba mtu na ndugu yake wana ugomvi, na ndugu yake wana chuki, hawasalimiani, hawazungumzi, hawasemezani. Basi watu kama hawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawatosamehewa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema undhuru hatta yastaliha, waangalieni watu wawili kama hawa mpaka pale watakapopatana. Waangalieni watu wawili kama hawa mpaka pale watakaposhikamana ama watakaposuluhisha matatizo yao, mpaka watakapomaliza ugomvi wao, ndio thawabu zao zipelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tujiangalie mimi na wewe, toka tulipozaliwa ama toka uanze kujua zuri na baya, watu wangapi ambao kwamba husemi nao? Ni watu wangapi ambao kwamba huzungumzi nao? Ni watu wangapi ambao kwamba ukiwaona unawakimbia? Kwa sababu gani? Mmeteta. Kwa sababu gani hamzungumzi? Labda pengine mlikosana kwa jambo ambalo kwamba hata si la msingi. Na mwingine akwambia, anajigamba kabisa, umeona yule, wallahi yule mimi nina mwaka ama miaka miwili hasisemi naye na wala sitozungumza mpaka siku ya Kiyama. Mtu anazungumza anajihodari maneno kama haya. Sasa ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu wawili hawasamehewi mpaka watakapopatana, mpaka watakaposhikana, alafu wewe unamwambia hutozungumza naye mpaka siku ya Kiyama. Sona matatizo makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Vile vile tunakumbuka hadithi jaa Umar bin al-Khattab. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ishtaka Ali bin Abi Talib. Umar bin al-Khattab alimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda kumshtakia akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna Ali la yabdahu bisalam, hakika huyu ndugu yangu Ali bin Abi Talib yeye huwa hanisalimi, akiniona hanisalimi, yonipita tu.
Mpaka mimi nimsalimie. Ana malladhi abdaahu bisalam, yeye ikiwa ataniona hatonisalimia, lakini mimi nikimuona ikiwa hatonisalimia mimi namwanza yeye kwa salamu, na hali ya kuwa Ali bin Abi Talib ni mdogo wangu, ni mdogo kabisa. Kwa nini yeye asinianze kwa salamu? Jambo hili ya Rasulullah limeniumiza, lanichukiza Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita Ali bin Abi Talib akamwambia, fasalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza limadha alladhi la tabdahu bisalam, kwa nini huwa humwanzi Umar bin al-Khattab, kwa nini huwa humwanzi salamu mpaka yeye akusalimie? Kwa nini? Faajaba Ali radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akamjibu akasema, ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, sami'tu taqulu man bada akhahu bisalam bana Allahu baitan fil janna. E Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika nilisikia katika mazungumzo yako ya kwamba yule mtu ambaye kwamba atamuanza ndugu yake Muislamu kumsalimia yeye, bana Allahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba katika pepo. Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba nzuri katika pepo zake. Fa aradtu an abdahu bisalam, mimi ikawa sasa nampendelea huyu ndugu yangu Umar bin al-Khattab anianze yeye kwa salamu, anisalimie mimi, kwa sababu fayakhudhu dhalika alkasru fil janna, ili apate kuchukua yeye ile nyumba katika pepo. Angalia salamu vile ilivyo, ni kitu ambacho kwamba ndugu zangu Waislamu ni jambo la muhimu. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa uliteta na ndugu yako, huzungumzi na ndugu yako, huzungumzi na Muislamu mwenzako, ule ubora zaidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wewe uende ukamwanze kwa salamu. Na mtu ukienda ukimsalimia thawabu unapata. Vile vile ukimwanza Muislamu mwenzako kwa salamu unajengewa nyumba katika janna. Lakini hayo yote ndugu zangu Waislamu hatuyataki. Haya yote tunakwenda kuyapuuza. Tunaona salamu ni kitu tu cha kawaida, tunaona salamu tu ni jambo ambalo kwamba halina umuhimu, ama tunaona ni kitu kidogo sana. Kumbe unapomsalimia Muislamu mwenzako, unapomsalimia ndugu yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema Mwenyezi Mungu anakujengea pepo ama anakujengea nyumba katika pepo yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni wenye kusikia mazuri na vile vile atujalie wenye kufuata. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki nayo. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.